Sikiliza mke wangu, kuna dili moja hapa tunataka tulicheze.
Dili gani mme wangu? Kwanza upo wapi?
Nisikilize kwanza mke wangu, kuna binti nimekutana naye anaonekana na pesa nyingi sana. Sasa kuna mchezo ambao nitaka tucheze. Nije naye hapo nyumbani, halafu wewe utafanya kama umetufumania. Kwenye hiyo fumanizi usitake kitu kingine chochote zaidi ya pesa.
He, mume wangu, itawezekana kweli?
Itawezekana, wewe andaa mazingira tu.
We mzee, ishia hapo hapo. Sitaki kukuona hapa nyumbani kwetu.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Kamwombe msamaha marehemu bibi yako, sio mimi.
Mke wangu. Chande, ishia hapo hapo we mzee, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Stori zako za manyanyaso nimezipata kutoka kwa binti yangu. Wewe sio mtu mzuri kabisa Chande, ondoka. Kwanza nikwambie tu, binti yangu tayari kashaposwa na mwanaume mwingine. Usinifanyie hivyo mzee Mdoe, mwenzako nina matatizo chungu mzima yamenisibu. Pesa zangu kwenye akaunti zote zimeibiwa. Nimeona tu ni bora nije nimuombe msamaha mke wangu, turudi tukaishi kama zamani. Kweli nimeamini ng'ombe wa maskini hazai. Kwa hiyo wewe umemaliza pesa zako zote kwenye makumbi ya starehe. Sasa hivi unakuja kumchukua mwanangu aende akateseke huko. Hiyo haiwezekani. Siwezi kukuruhusu umrudishe mwanangu mjini.
Mangi, mimi nishakwambia nipo tayari kuacha udangaji ili mradi tu niwe na wewe. Siwezi kukuachia wewe mwanaume.
Mariamu, mimi mwenyewe nakupenda sana wewe kipenzi changu, lakini kinachoniumiza kichwa ni kwamba je, mke wangu akirudi hapa nyumbani itakuwaje?
Akirudi hapa nyumbani kutoka wapi? Mke wako kashakuwa mdangaji, aniachie tu mimi hii nafasi. Na mimi nishakwambia Mangi, siondoki hapa, tutabanana hapa hapa mpaka mwisho.
Basi niende nikakupangishie chumba ukae ili tuepushe ugomvi.
Mimi sitaki chumba wala nini, nakaa hapa hapa. Kuna kaka nimempenda mwenzako, nataka niondoke naye nyumbani kwake. Ni handsome boy huyo, yani kwa kweli na ule uchebe wake mimi ndo unanichanganya ubongo. He, bora shogangu, uende ukalale huko huko. Mimi mwenyewe nataka niondoke na yule kaka niende naye magetoni.
Mke wangu, ngoja mimi niende mtaani huko nikaanze kusuka dili la kupata pesa kutoka kwa Mwahija.
Unajua mimi hadi sasa hivi bado sielewi utafanyeje mpaka upate pesa hizo kutoka kwa Mwahija.
Mwahija kaniharibia ratiba zangu nyingi sana za maisha. Nilitaka kujenga, nimeshindwa. Pesa ya mtaji kaichukua, amekula. Sasa na mimi nataka nifanye jambo. We subiri tu mke wangu, mimi nitakupa ripoti.
Sawa mume wangu, kuwa makini.
Usijali. Mimi mipango yangu ipo sawa. Nimeongea na rafiki yangu nikamwambia aondoke pale nyumbani. Kwa hiyo geto lipo free kuanzia sasa. Kwa hiyo kama utakuwa tayari tuondoke.
Sawa, ngoja tuondoke tu sasa hivi kwa sababu hapa hamna jambo.
Okay, let's go.
We babu, ishia hapo hapo. Sitaki kukuona hapa mgahawani. Toka.
He, we binti, sasa mie nimekufanya nini?
Nimesema sitaki kukuona hapa ndani. Ondoka. Na ukiendelea kubaki tu hapa nitakuitia mwizi ili upigwe ufe.
Binti, mimi kuondoka hapa hilo kwangu si tatizo, lakini nataka kujua kwa nini unanifukuza?
Tumegundua wewe babu sio mtu mzuri. Kila unavyokuja hapa hesabu zetu zinaenda tofauti kabisa. Yaani wateja ni wengi lakini pesa tunayoipata ni ndogo. Kumbe we babu unatuibia pesa zetu kichawichawi. Una chuma ulete.
Mke nimekosa, tena nimefukuza kama mbwa nyumbani kwao. Ila siwezi kuwalaumu kwa sababu nimeyataka mwenyewe haya. Mke nimekosa, pesa nimeibiwa. Nifanye nini? Nikae humu ndani? Haiwezekani. Lazima niende kituoni nikaripoti kwamba nimeibiwa pesa, nifungue kesi. Haiwezekani. Siwezi kukosa vyote viwili.
Baby, mbona hujafunga mlango?
Usijali bebi, hakuna mtu yoyote atakayeingia hapa, maana rafiki yangu nimemwambia asirudi hapa hadi kesho. Okay, sawa, kama ndo hivyo. Yaani hapa itabidi niingie kwa fujo. Moja, mbili.
Karibu kitandani bebi.
Sawa, nimekaribia. Uwi, jamani, majirani fumanizi.